Siku ya leo tunaangazia uhusiano kati ya sikio, pua na koo, kama unavyopenda ENT, na niko na wageni wetu hapa, Daktari Maria Muthoka, karibu sana, daktari wa ENT, na Muthomi Mbai ambaye alifanya upasuaji wa sikio. Daktari, nitaanza na wewe Daktari Maria, tunaposema ENT ama sikio, pua na koo, uhusiano, na kama unavyoona katika runinga yetu picha tumeweka hapo, unaona sikio, pua na koo, uhusiano ni gani?
Okay. Masikio, pua na koo huwa they are connected. Huwa ziko connected kwa sababu sikio iko na nitaanza kwa mbali kidogo. Sikio iko na sehemu tatu. Iko na the outer ear ambayo huisha pahali the eardrum iko. Kuna middle ear ambayo ni kama room, iko na about six walls, na kuna inner ear pahali sasa the nerve ambayo hupeleka information to the brain, kwa ubongo, iko.
Kwa ubongo sasa.
So sasa sehemu ya middle ear ndio huwa ina connect na the throat, sehemu ya throat pale iko nyuma ya mapua, na hiyo yote iko pia iko connected or continuous na sehemu ya nyuma ya mdomo. So hiyo ndio sababu huwa tunasema ear, nose and throat ziko connected. So hiyo tube ambayo hu connect the middle ear na hiyo sehemu nyuma ya mapua ni muhimu sana kwa sababu hu ruhusu hewa kupita ndani pahali kutoka pua saa ile unapumua ama una tafuna ama una yawn.
Kwa pua.
So hewa huingia ndani ya middle ear and hiyo lining of the middle ear hupata oxygen, hivyo pata hewa safi, hivyo ndivyo inapata hewa safi. Hiyo tube ikifungikana, tuseme kwa sababu ya homa ama adenoid ambayo huwa hapo nyuma ikifura sana, especially kwa watoto, ikikuwa kubwa sana na ifunge hiyo tube, ndio sasa unapata watu hupata hizo infections za masikio.
Na ndiposa napata mara nyingine kama ulivyosema, kama uko na homa unasikia ni kama mwanzo unahisi ni kama usikii vizuri, na hata hapa kwa koo unakuwa unasumbulika.
Yeah. Yes.
Na Muthomi, nitakuuliza wewe, ulifanyiwa upasuaji kwa sikio, tatizo lilianza vipi?
Tatizo haswa lilianza kitambo kidogo.
Na ni sikio gani, kulia ama?
Ya kulia.
Aha. Na bado naona uko na pamba.
Yeah. Yeah, niko na pamba hii ni baada ya upasuaji wa uliofanyika wiki jana.
Oh, wiki jana tu.
Yeah. Tarehe 21. Hii shida ilianza nyuma kidogo, miaka kama 4 hivi iliyopita. Ilikuwa mwaka wa 2014 hapo. Nilipata infection tu ya kawaida, kapata kuna discharge kutoka kwa sikio. Nilipoenda hospitalini nikapewa drops, then nikafikiria imeenda. So hii shida ilirudi tena after muda kidogo mwaka jana. So nikaenda nikaona daktari, then kutoka hapo ndio nikaanza kufundishwa kuhusu sikio na vile nahitaji kuosha sikio, vile nafaa kushughulikia sikio, na haswa umuhimu wa kuweza kufanyiwa test zaidi, kubaini haswa nini kilikuwa kinaendelea.
Na uliambiwa nilikuwa ni nini?
Okay, baada ya uchunguzi kidogo ikapatikana ni cholesteatoma. Yeah.
Daktari tusaidie, cholesteatoma ni nini?
Okay. Cholesteatoma ni infection. Unajua sikio iko ndani ya mfupa hapa nyuma, inaitwa temporal bone. Iko ngumu sana. Hiyo temporal bone pia hupata hewa this tu vyenye inapita kutoka nyuma ya mapua kuingia kwa masikio, pia hiyo hewa huingia kwa temporal bone. Iko tu hapa nyuma hii mfupa unaisikia hapa.
Mfupa,
So ukipata hiyo infection ndani ya middle ear, sana sana huenda pia inaingia kwa hiyo mfupa, but most of the time mtu hupona. However, kuna wale inaweza endelea inakuwa Infection zaidi. So cholesteatoma ni hiyo infection, mwili inajaribu kumaliza hiyo infection, lakini inaharibu inaharibu hiyo sehemu na ku break down hiyo mfupa.
Inakuwa na nguvu zaidi na inaharibu hiyo sehemu. Na kama daktari wa ENT, labda tu unaweza tuelezea maradhi gani ambayo unaweza kushuhudia sana ya ENT?
Kuna zile infections mingi ziko kwa watoto, sana sana shida ya allergies ziko, allergic rhinitis, pia adenoid. Hiyo adenoid ikikuwa kubwa inaleta shida ya kung'orota, kukoroma sana na kushindwa kupumua vizuri, na hiyo inaweza leta shida kwa roho pia.
Na sasa hapo inaweza fanyiwa upasuaji?
Yes.
Na kama mtu mzima ambaye anang'orota hiyo?
Sana sana kwa watu wazima kuwa na hiyo shida ya adenoid, most likely huwa kuna infection. Infection ambayo or kitu imefanya immune system ikue
Ikakwenda chini.
ikakwenda chini, yes. So sana sana kwa adults adenoid hata haiko. By the time mtoto anafika 8 years, hiyo adenoid huanza kuisha, ina disappear. Pia so kwa watoto sana sana tonsillitis, sana sana, pia kwa watu wazima sinusitis sana sana haiko sana kwa watoto vile, kwa sababu sinuses hazija develop sana in the children. Yeah.
Sore throat?
Sore throat pia.
Na tofauti gani kati ya sore throat na tonsillitis?
Tonsils pia nitakupeleka kutoka mbali. Tonsils ni aina ya lymph node. Tonsils na adenoid ni aina ya lymph node, na pia hizo tonsils na adenoid hufanya kazi na zingine ziko nyuma ya ulimi. So zinakuanga first line of defense as a ring of defense, inaitwa Waldeyer's ring. Sasa tuseme unajua chakula inatoka nje, maji, ukimeza, hewa, so lazima white blood zinafanya kazi na white blood cells. So kuna zile white blood cells kazi yao ni kuangalia kama kuna kitu ambayo si sehemu ya part of us. So inachukua sehemu ya hiyo, tuseme bacteria, inaipeleka kwa lymph node. Ikipelekwa kwa lymph node inakaguliwa, tumewahi kuwa na hii infection kitambo? Kama tumekuwa nayo, then tuko na memory, kuna memory cell, that memory cell is cloned, zinamwaga hizo antibodies kwa damu kufight. Now when watu wale hupata infections mara mingi, saa zingine your immune system haijaweza kumaliza hiyo infection, na saa zingine zinajificha ndani ya, kwa sababu the tonsil is not nice and flat kama hii sehemu, hii meza, so iko na crevices.
Kuna sehemu ambapo unaweza jificha hapo.
So unapata hii antibody na hii sorry, hii bacteria na hii bacteria zinakutana, zinajificha, then they create a biofilm. So hiyo biofilm inakuanga very difficult antibodies kupenetrate, kuziua zikiwa hapo ndani. Na sasa inakuanga immune system inajaribu kuzimaliza, nazo of course zinataka kusurvive.
Nataka
Yes, they want to thrive.
Ndio unapata sasa na hiyo tonsillitis.
Yes, especially sasa ukipata anything inafanya immune system iende chini kidogo, ama ukikunywa tuseme like soda that's very sweet, inafanya ziongezeke haraka.
Na hilo ni jambo ambalo nataka kuja kwako kidogo daktari, tuelezee jinsi ya kulinda koo. Utatuelezea mambo ya kufanya na mambo ambayo hupaswi kufanya. Lakini kwanza nataka kumuuliza Muthomi, sasa tatizo likaanza, umefanyiwa upasuaji, kwa sasa unasikia iko sawa ma?
Kwa sasa sijaanza kusikia kabisa kwa sababu bado kuna pamba iko hapo ndani, ndio hiyo unayoiona. Baadaye itatolewa, alafu niendelee na ile dawa ya kuweka. Hapo ndio tutafanya hearing test tujue hali yangu ya kusikia iko vipi.
Na wakati ulipokuwa unatoa discharge ulikuwa unasikia?
Actually nilikuwa nasikia, haikuwa discharge mingi vile, hata mtu angeweza kuitambua.
Kuona kuna tatizo,
Yeah. Actually mimi mwenyewe ndio nilijijua nikajua hiyo sikio iko na tatizo kidogo, kwa sababu ile uwezo wa kusikia iko imeenda chini kidogo.
Chini kidogo.
Wakati mwingine inarudi kawaida, Halafu mara nyingine nasikia sauti kama kuna mlio kwa sikio.
Ile sauti usikia ding.
Ya. Na kama tu bells hivi ya muda kwa muda. So nikataka kufuatilia zaidi nijue haswa ni nini kinaendelea. So hapo ndio niliona umuhimu wa kwenda kwa daktari. Na daktari sasa akanichukua kutoka hapo.
Na ulikasema kwamba ulikuwa na funzo kuhusu jinsi ya kutunza sikio. Labda tu tuelezee mambo ambayo uliweza kujifunza.
Yeah. Okay, nilishtuka kwanza kupata yale tunadhania huwa ndio inafaa kufanyika, sio hayo. Kwanza nilikuwa sana sana natumia earbuds, nikapata hizo sio okay, si mzuri sana kutumia.
Hii hapa.
Halafu maji, actually sikio ikiwa na infection bado nilikuwa natumia maji kuosha, so pia hiyo nikaambiwa.
Ulikuwa tumia maji kwa
Yeah, wakati napiga shower nilikuwa najipata bado sizuii maji kuingia hapo ndani, na inafaa utumie kifaa labda cha kuzuia maji kuingia hapo ndani.
unaosha uso okay.
Pia nikapata kujua si lazima sikio liwe linauma ndio kuwe kuna shida hapo ndani. So ndio hata kama sikio haliumi labda kunaweza kuwa na uwezekano wa infection pale ndani.
Na daktari, nitakuuliza, je, mtu anapaswa kuangalia sikio, pua na koo mara ngapi kwa mwaka ama kwa mwezi?
Well, ni vizuri maybe kuenda kuonekana once a year kama huna shida yoyote, husikii, I mean, huna shida ya kusikia.
Maanake wengine tumezoea tu kama alivyosema, alianza kuhisi kwamba hasikii vizuri, ndio akaamua acha niende kwa daktari. Lakini unapaswa kuwe tu ni mazoea kwamba unaenda kwa daktari kuangaliwa sikio.
Ni vizuri, ni vizuri especially kwa wale watu tukiongezeka na miaka ikiendelea kuongezeka, kwa sababu unajua as mtu akiendelea kuongezeka miaka pia kusikia kunaenda kukipunguka.
Naam, nataka tuzungumzie kwanza kama alivyosema sikio tu kwa mtoto anapozaliwa na hata mtu mzima, unapaswa kulitunza vipi na mambo ambayo hupaswi kufanya. Maanake kuna watu wengi wako na tabia, utamwona mtu amechukua hii earbud akafanya na kaanza. Hiyo inafaa ama haifai?
Sasa haifai.
Mwanzo ninavyofanya hivi inafaa ama haifai? Lakini sikio langu tena nisionyeshe.
Haifai. Haifai. First, masikio hujiosha yenyewe kwa sababu ngozi ndani ya masikio kuna ngozi tu kama hii, lakini iko tofauti kiasi na humea ikitoka nje. Lazima, so hiyo ngozi humea ikitoka nje, number one. Number two, kuna wax, tunaita wax ama cerumen, ambayo iko sticky kidogo, ndio kukiwa nzi or insect ikiingia ndani, vumbi inashikwa, and as hiyo ngozi ikiendelea kutoka nje, pia hiyo itatoka nje na ingine itakuwa ikitengenezwa.
Hata vumbi itatoka.
Sasa hiyo pia huweka the pH ikue at the correct level ya masikio. Ndio sasa kwa sababu ni ngozi, ngozi iko na bacteria, iko na fungi, na hizo lazima tuhakikishe hazi overgrow. Pia ukitumia cotton bud unagwaruza hiyo, huwa unagwaruza hiyo ngozi na hiyo huongeza risk of getting an infection. Pia ni kama unajua vyenye huwa mtu anapanda mti, vyenye huwa mtu you press the soil down, hivyo ndivyo unafanya na hiyo cotton bud.
Hivyo basi haufai kutumia kabisa.
Hapana, hufai. Unaosha tu hapa nje tu
Na kitambaa.
na kitambaa.
Na huku nyuma.
Huku nyuma pia unapanguza, huko hakuna shida. Shida ni kuingiza huku ndani, especially hiyo cotton bud.
Na mtoto mdogo.
Mtoto mdogo pia the same, ataweza kutoa hiyo ngozi kwa sababu pia yeye ako na hiyo ngozi ambayo inamea ikitoka nje. Ndio sasa hata yeye ako na wax.
Na kama unahisi labda kwa mfano umepata maradhi, ni sawa kuweka maji? Kama ulivyosema, wakati mwingine unasikia sikii vizuri, unaamua uweke maji, wengine wanatumia mafuta ya kuku, unachemsha ule kuku wa kienyeji. Ushasikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Na hata mimi nishaiwekewa ule kuku wa kienyeji ambayo ina mafuta sana, unachemsha na
Hapana, We don't encourage sana kuweka hiyo mafuta ama kuweka chochote ndani ya masikio. Afadhali ukuje tuangalie, kwa sababu saa zingine mtoto hupata hiyo infection ndani ya masikio na eardrum inapata shimo. Sasa unajua hiyo sehemu ya middle ear haifai kuguzwa ama kuwekwa maji ama kupata chochote ambayo iko hapa nje kwa outer ear. Inafaa kuwa sterile. So ukianza kuweka hizo vitu ni kama kuongeza.
Na wakati wa kuogelea unapaswa Ni sawa.
Kuogelea ni sawa.
Aha. Naona hapo kuna vifaa. Unapoangalia sikio unatumia kifaa gani?
Tunatumia hii inaitwa otoscope. Otoscope pia na hii unaweka hii speculum ndani ya ndio uweze kuangalia ndani. Ndio Yeah.
Unawasha taa hapo na hapo utaweza kuangalia sasa.
Yes.
Aha.
Na ukiangalia unavuruta sikio kidogo tu kwa sababu haiko ati straight, iko a bit of an S.
Na Muthomi, katika vyakula ulibadilisha vyakula unayokula ama?
Kwa sasa sijabadilisha chakula.
Nini umebadilisha?
Actually baada ya upasuaji ndio nimekuwa nikitumia antibiotics zile za kumeza, halafu kutoka jana nimeanza kuweka drops. Yeah, kusaidia ndio kusikuwe na infection. So nitakuwa nikifuatilia matibabu clinics mpaka pale daktari ataniambia sasa sikio iko sawa.
Iko sawa. Na je, daktari alikuelezea sababu ilikuwa nini?
Yeah. Okay, kuna sababu nyingi kulingana na mafunzo kidogo yale nilipitia kutokana na daktari wangu. Lakini so hizo zote nimetia kwa maanani na nitazuia ndio in future.
Kama nini?
Kama vile wakati homa pia inaweza leta labda hiyo infection, ama labda kukiwa na infection nikose kutibu, so iproceed iendelee zaidi. So in case nisikie sikio ikiwa na shida kidogo, nilishauriwa niwe naona daktari mara moja.
Mara moja.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na mtazamaji, kukumbusha tu unaweza kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiri, @DoreenMajala, na pia nambari za simu zitawekwa kwenye runinga yako, utaweza kusoma, unaweza kupiga simu na kuchangia katika mada yetu au kuuliza swali. Kwa sasa naelezwa kwamba Doreen Majala, Wakenya wana mambo ya kusema kuhusu mada yetu ya leo.
Naam, Jane, basi labda tu nikisoma maswali tu ya Wakenya. Jane, hapa kuna Mkenya anauliza, anasema mumuulize daktari, hii mbinu ya kuchukua karatasi unaiviringa kidogo alafu unaiweka masikioni alafu unachukua mshumaa unawasha, ati inasaidia kuvuta zile inaitwaje ule uchafu wa masikio. Je, ni kweli au si kweli? Kuna hiyo pia. Halafu pia kuna mtu pia anauliza, je, daktari, kwenda kutibiwa masikio ni pesa ngapi ili niweze kufanya mkutano na daktari?
Naam, asante sana Doreen. Nafikiri daktari unaweza kujibu kuingiza, anasema unaweka karatasi alafu unawasha mshumaa.
Hiyo ni, I think that's dangerous. First ukiweka I would not advise.
Kuweka chochote kwa sikio.
Tafadhali tusiweke hiyo. Kwa wale watu wako na discharge, huwa tunatumia pamba, tunai kuviringa hivi ndio inakuwa long kidogo, tunatumia
Kuivuta hivi.
kama kukunywa, should I say? Hiyo discharge.
Discharge.
Lakini hapana, hatutumii
Na je, maanake ulikuwa umezungumzia wax na kila mtu ako na wax, lakini kuna wale ambao wako na wax unaweza sema nyingi sana. Hilo wanafanyaje?
Watu wale pia hutoa wax yao huongezeka kwa sababu unajua
Mwili
ni kama nitengeneze kitu hapa nikuje nipate imetolewa, naongeza, that's what happens. One, number two, kuna wale watu pia hiyo the ear, outer ear iko very narrow. Pia Kuna watu wengine vyenye wax yao iko inakuanga a bit different in consistency na hushika ama hubaki ndani ya ama pia ukitembea pahali tofauti unaweza maybe ikiwa na dust sana or but sana sana ni wale watu wako na a more narrow canal and also as you age.
Hapo kwa Inachangia. Na nataka tuzungumzie kuhusu utunzaji wa koo. Na kila mmoja wetu anatumia sauti yake. Kama sisi kwa mfano katika kazi yetu sauti ndio kila kitu. Kuna watu ambao ni waimbaji. Koo, na hata kama Muthomi atumie sauti kila, lakini lazima uzungumze tu na watu, unajua. Niambie jinsi ya kutunza koo, mambo ya kufanya na mambo ya kupaswi kufanya, kama ni vinywaji, vyakula.
Yes. Watu kama walimu, public speakers, huwa tunawa advise wasitumie hiyo kushout sana kwa nguvu, inaleta irritation to the vocal cords. Vocal cords ni zile hutoa sauti. Hiyo kushout sana, kukosa kukunywa maji frequently,
Koo inakauka.
Inakauka. Hizo hata cords huwa zinakauka, so they're more likely to get injured. So
Na kama umezungumzia hapo kwa maji, maji moto au baridi?
Well, kuna wale watu huwa wanapata a lot of infections wakikunywa maji baridi, maybe so maybe warm water, whatever you like. Some people wana suggest ukunywe maji warm because inasaidia to keep the area moist na pia husaidia to keep the area moist, yes, sana sana. Na pia kwa sababu ukikunywa maji baridi sana, pia kuna wale watu hupata recurrent infections. So kama we unajua huwa unapata recurrent infections kwa koo ukikunywa maji baridi ama very sweet things, just maybe
Vitu vitamu pia vinaweza sababisha.
So, yes.
Na kwa vyakula, matunda, tule nini?
Matunda, actually eat all fruits, especially zile ziko na vitamin C kama machungwa, because huwa zinasaidia kubuild your immune system. Yes, they help to build.
Muthomi, wewe utakuwa unakwenda kwa daktari mara ngapi kuangalia sikio sasa?
Kwa sasa nita make sure naenda na frequent kwa daktari mara mingi kwa sababu actually nimekuwa victim wa hii condition na nimejua umuhimu wa kuona daktari as many times as I can.
Na daktari, unapoangalia koo unatumia kifaa?
Hii ni headlight. Huwa tunatumia headlight kwa sababu so ndio mikono ikuwe free kufanya maybe tuseme mtu akiwa na mtoto ameweka tuseme something pamba ama cotton wool ama something else kwa mapua, ndio uweze kuwa na unaweza kutoa na mikono yote mbili. Pia kwa masikio, saa zingine unatoa hiyo wax. Kuna wale watu saa ile unataka kuona eardrum na kuna wax kidogo, unatumia headlight ndio uweze kuangalia ndani ama kuangalia koo.
Unaweza tumia hiyo.
Headlight, yes.
Aha. Kama tutazungumzia kuhusu pua kwa sikio, unajua siku hizi kuna mtindo sana, kama ulivyoona mimi natumia hii kuweza kumsikiza mwelekezi wangu, lakini kuna watu sasa, kuna mtindo tu namwona mtu ameweka kwenye simu yake ile earphones, anatembea tu akisikiza. Kuna athari yoyote?
Yes. Kwa sababu okay, you, one, how loud iko, how iko kiwango gani hiyo sauti ya chenye unasikiza. Ikiwa very loud huleta injury kwa the hair cells. Unajua ndani pahali sehemu inaitwa cochlea, kuna hair cells ambazo hu receive hiyo sauti, so ikiwa loud kwa kiwango juu ya juu sana inaleta damage to those hair cells. Kuna ile ya immediate na ile ya polepole over time.
Na mnaelezwa tuko na Kenneth kutoka Embakasi. Hello Kenneth. Hello.
Yes, hello.
Naam, sema nasi.
Yes, naitwa Kenneth kama ulivyosema. Nilikuwa na swali. Kuna kijana ya ndugu yangu mwenye amekuwa na shida ya masikio.
Alianza polepole kutosikia kidogo kidogo, kwa sasa lazima umuongeleshe kwa sauti kubwa ndo apate kukuelewa. Nilikuwa naomba nijue ni wapi pazuri tunaweza pata matibabu yake. Alafu pia niko na swali lingine kuhusu koo, naona mnaongelea koo na hii ni yangu sasa. Koo yangu inakuwa mostly mucus, inakuwa na kile kikohozi through.
Inakuwa na nini?
Kikohozi.
Oh, aha.
Yes, sasa napata sielewi ni nini all through inakuwa hivyo. Hata nikinywa dawa, hata nifanye nini, ama hata nikunywe maji, bado iko pale pale.
Aha. Naam, asante sana. Eva kutoka Nyeri, hello.
Hello.
Hello, nakupata Eva, endelea.
Okay, mimi niko na swali. Niko na mtoto wa miaka 2.5 na ako na shida ya masikio.
Ehe.
Nimempeleka hospitali, tumetengeneza, lakini bado
Shida ni gani?
anatoa usaha, sometimes anaumwa na sikio, na wakati mwingine unaona anashika masikio, it's like hataki kusikia sauti, something imeenda kwa masikio.
Aha. Aha. Aha.
Ametengenezwa, ameshawahi oshwa masikio, lakini bado.
Naam, asante sana. Nafikiri daktari utaweza kwanza kumjibu Kenneth. Anasema kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa ameanza shida ya hasikii na wanalazimika kutumia sauti ya juu na wamekwenda matibabu, na nataka kujua ni wapi wanaweza mpeleka wapate usaidizi, na pia anauliza koo kikohozi na ametibiwa.
Okay. First and foremost ningetaka most of the time ningetaka kujua anaishi karibu wapi ndio nijue naweza mtuma kwa the nearest ENT. Ni vizuri aonekane na ENT surgeon ndio wajue mtoto na pia wafanye hearing test. But first and foremost lazima uone shida, kwa sababu inaweza kuwa ni wax imefunga njia ya kusikia, imeweza kuwa kama si wax, anaweza kuwa kitambo alipata infection na eardrum iko na shimo.
Lakini anauliza kama tu unaweza pendekeza, sijui kama katika county kuna daktari wa ENT wanapatikana.
Yes, most counties kuna daktari wa ENT.
Aha, aha.
Atapata.
Na kuhusu koo,
Koo anaweza pia kuonekana tujue kama ako na allergies. Watu wengine pia hupata shida ya kiungulia ambayo hu irritate koo na wanapata dryness, hiyo kukauka koo na kupata kikohozi ambayo saa zingine haishi.
hivyo basi unasema wakati mwingine si lazima tu ni koo liko na tatizo, inaweza kuwa sehemu nyingine ya mwili ambayo afanyie uchunguzi mwili wote.
Yes, inaweza leta shida. Yes.
Na nilikuwa nitakuuliza kwa hapo kwa koo, ni vizuri kufanya ni sawa?
Sasa ukifanya hivyo ni una you it's very harsh on the tissues. So si vizuri sana. Maybe once in a while saa zingine unasikia maybe kuna kitu iko na unataka kuclear, lakini si vizuri kuzoea, especially kwa watu wale huwa wanatumia sauti sana, kwa sababu in addition unaongea sana, unajaribu kuongea kwa sauti kubwa, alafu sasa unafanya hizo zote ni zinaleta injury kwa tissues.
Naam, na Eva alikuwa anasema yuko na mtoto wa miaka 2.5 na anasema sikio linatoka na usaha na mtoto anaumwa na anashika sikio na anauliza afanyeje.
Huyo mtoto anahitaji sana kuonekana na daktari kwa sababu especially kwa hiyo rika la 2 years huwa wanapata homa zaidi or mara mingi, na many times kwa sababu hiyo njia nilikuwa nakuelezea ambayo ina connect masikio, middle ear na hiyo sehemu nyuma ya mapua, hiyo ya koo, hufungana sana kwa sababu ya hizo infections, ama infection hutoka tu kwa mapua ikienda juu mpaka kwa masikio. So wanapatanga hizo infections sana. So ni vizuri mtoto kama huyo akipata homa ama kuanza kuugua aende hospitali. Saa hii ni muhimu sana aende hospitali ndio waweze ku at least kujaribu kusuck hiyo discharge na aanze kuwekwa drops.
Na Muthomi, kwa familia yako sasa umeanza kuwapendekeza kuona daktari, kutokunywa vitu baridi. Na je, wewe uliathirika pua na koo kutokana na sikio lako?
Hapana, kwa koo sijakuwa na tatizo lolote. Na okay, kwa familia nimeifanya kama priority. So kila mtu atakuwa na tawashawishi kila mtu akuwe anaona daktari mara kwa mara. Na sana sana kuangalia upande wa insurance kwa sababu in case Shida zingine kama hizi zinahitaji labda surgery or something, so na inabidi insurance ikuwe pale ya kuangalia kama ni hiyo surgery.
Na kwa gharama, kuna changamoto ambazo ulipitia?
Yeah, ndio hiyo nasema lazima ukuwe na insurance ambayo itaweza kuangalia upande wa matibabu. Yeah.
Ilikuwa juu.
Siwezi sema ni juu sana lakini ilikuwa juu. Yeah.
So ilikuwa juu sana. Na daktari, sasa maanake tunazungumza ear, nose and throat, tumezungumzia kuhusu sikio na koo, pua. Kuna homa, kuna ile watu wanasema mafua,
Allergies.
Allergies, kuna asthma, sinuses.
Kwanza sana sana asthma. Sinuses ni sehemu ya kichwa ambayo ziko, ni kama shimo ndani ya kichwa. Ziko pia na lining kama tu hii iko ndani ya mdomo, lakini specialized. Saa zingine ndani ya mapua kuna wale watu wakiwa na allergies, kuna sehemu ndani ya mapua inaitwa turbinates ambayo ukiangalia tu utaziona kama tu kitu iko hapo ndani, but zinakuanga huwa ziko tatu, ile kubwa ya chini, ingine na ndogo kushinda hiyo, na ingine ile ndogo kabisa. Saa zingine hufunga mapua saa ile mtu ako na allergies. Pia kuna watu wako na allergies pia hupata kwa polyps ambayo pia hufunga mapua, na sasa unajua, so sinuses hupata hewa saa ile unapumua nje, so hewa kidogo huingia ndani alafu hutoka. So kama hiyo hewa haingii, hiyo lining haipati oxygen, hiyo hewa safi, so huanza kukufa na unapata mtu anapata sasa infection hapo ndani, na that's sinusitis. Kuna ile acute, yani in a few days mtu alikuwa na homa akaanza kusikia uchungu huku hapa kwa uso na kichwa, ako na fevers, anatoa makamasi, alafu kuna ile chronic, amekuwa akisikia hivyo for a long time, kwa more than 3 weeks.
Na inapokuja katika mafua, njia mwafaka, maanake kuna wengine wanakuambia kwamba kama uko na mafua labda uchukue ile maji moto na karai na uweke kama ni leso juu na upumue ile mvuke wake.
Hiyo husaidia makamasi kutokana. Saa zingine inaweza kuwa very thick, so hiyo maji moto husaidia, it makes it moist na husaidia kutokana. Pia kuna ile ya kutumia syringe it's called nasal douching, kutumia kusaidia hiyo makamasi pia kutoka, kwa sababu saa zingine ukiwa na infection hiyo makamasi huwa very thick na haitoki. So husababisha more, it adds on.
Na kuna watu ambao utakutana nao kila wakati tu wako na mafua na wako na homa. Watu kama hao wasaidike vipi?
Huwa tunatumia a steroid but topical, yani haumezi ndio iende kwa sehemu zote za mwili, iko tu kwa mapua, but most of the time hao ni watu wako na allergies. Most likely.
Na allergies utakabiliana vipi navyo?
Sorry.
Allergies.
So allergies? Zina?
Kwa mfano kama ulivyosema, kuna watu unajua huwezi kuzuia mtu kama ni marashi ametumia.
Yeah.
Kuna watu wengine wanasema sijui vumbi. Kama wewe ni mtu wa allergies, mambo gani unapaswa kufanya ili kuweze kulinda afya yako?
Okay. Ideally, kama uko na allergies, number one, kazi ya kufanya ni kuepuka hiyo chenye huwa kinasababisha, but as you have said, saa zingine hizo allergies hauwezi epuka.
Muhimu ni kutambua kwanza uko na allergy.
Yes, kutambua uko nayo.
Unaanza kuangalia mtindo wako kwamba nikipita labda karibu na Jane ile marashi yake nahisi
Yes. Ama pia kuna dawa, but ni vizuri kukuja uonekane ndio sasa, kwa sababu kuna wale wako na mild na wale wako na very severe. So vile mtu atatibiwa akiwa na mild ni tofauti sana na yule atakuwa na severe. Na pia allergies, unajua allergy ya mapua, mtu ambaye ako na allergies ya mapua many times anaweza kuwa na allergies zingine, either kwa ngozi, kwa lungs, wale watu wako na asthma, eczema, pia sometimes inakuja pamoja, macho.
Na mnaelezwa maanake muda unatupa kisogo. Tukimalizia malizia tu Muthomi, kwa mtazamaji wetu, maanake umepitia tatizo hilo la sikio la labda kuna mambo ambayo ulifanya makosa ambayo ulifanya pale awali, labda ulianza kusikia tu kwanza lakini unasema ah, hii itaisha, kwani iko nini? Utawaelezea nini watazamaji?
Okay, Kwa mtazamaji nitamweleza kuwa asiignore hata akisikia, hata kama tatizo ni iko mild namna gani, ni vizuri aende aone daktari, asifikirie nao hii itaenda.
Maanake kama wewe ilianza mwaka wa 2014 na umefanyiwa upasuaji mwaka wa 2019.
Yeah. Na labda ningefuatilia matibabu hiyo nyakati singefanyiwa surgery wakati huo. Actually ingetibiwa through other means. Na so nilichelewa, ika advance now to cholesteatoma.
Ulichelewa, hukufanyiwa. Wewe ulikuwa tu unafikiria ni jambo la kawaida.
Yeah. So na nilipoona hainisumbui, haiumi,
Hakuna uchungu.
hainizuii kufanya kazi. So mi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida. So mi naweza wasihi in case kuna kitu fulani umeona kimebadilika, hata kama imekuja ikapotea, ni vizuri ufuatilie ujue actually hiyo ni nini before it's too late, kwa sababu now later inakuwa a bit expensive ama costly kudeal nayo ikiwa nao isha advance, kwa sababu inafikia actually ilikuwa kama bahati nikapatana na daktari akanieleza kuwa nisipoiangaliwa inaweza kuwa labda baadaye inaweza sababisha more serious consequences which can even lead to labda death or something ama injury kwa other parts kama brain also.
Na daktari, Kuna madhara yake.
Yeah.
Na daktari tu kuhusu ENT.
Okay, kuna kitu nilikuwa nimesahau kusema. World Hearing Day inakuja. Tafadhali tusisahau. It's on huwa on 3rd of March, but tuta celebrate on 4th hapo Kenyatta, sehemu ya university side. Unajua pahali unaingilia from hapo karibu na KMTC, College of Health Sciences, kutakuwa sehemu tofauti, na sehemu ya ENT tutakuwa na speech audiologist, speech therapist, tutakuwa na audiologist, ENT pia a team ya ear
Speech audiologist ni ule wa kusaidia kuzungumza kama kuna matatizo ya kuzungumza.
speech, yes, speech therapist, sorry, speech therapist, audiologist hupima unasikia kiwango gani, so watakuwa pia hapo.
Na audiologist?
Pia daktari wa ENT watakuwa hapo kuangalia maybe uko na shimo, maybe uko tu na wax, na kutakuwa na dawa pia. Ni muhimu sana, ingekuwa very good watu wakuje waonekane, wajitokeze, yes, from hapo 9 o'clock ndio watafungua.
Wajitokeze kwa wingi.
Pia wauguzi, nurses and doctors na students, kutakuwa na symposium before that, hapo tu kwa the theater. There are some lecture theaters hapo karibu pia, just near the grounds hapo. So the grounds ni outside the dean's office, kuna a quadrangle.
Watakuwa hapo. Aha, maneno yako ya mwisho kuhusu ENT?
Tafadhali let us not use, tusitumie hiyo cotton bud na yes, na kama wale watu most we are very would like to see the most ni wale watoto hawasikii, wakuje mapema ndio waweze kuonekana. Saa zingine unaweza pata mtoto amezaliwa hasikii, na ningetaka kuambia watu the people, watazamaji, kuwa sometimes mtoto anaweza kuwa na shida ya the nerve, na pia watu wazima, tuseme mtu amepata meningitis na imeleta shida kwa hiyo nerve.
Watazamaji.
Kenya tuko na cochlear implant na we are able to do the cochlear implantation. Tafadhali.
Naam, asante sana daktari pamoja na Muthomi kwa kufika studio zetu na kuzungumza swala hili. Bila shaka umetufunza mengi, kutotumia hii cotton bud ni muhimu, na pia ni muhimu kufanyiwa uchunguzi. Si lazima tuhisi kwamba kuna jambo ndio uamue kwenda kwa daktari uanze kuangalia sikio, pua na hata kama ni koo. Asante sana kwa muda wenu. Naitwa Jane Ngweri, kwa heri.